Mwache kwanza apumzike.
Sawa.
Karibu. Vipi leo mtaani?
Nimejisikia vizuri, nikaona ninyooshe miguu. Vipi kazi zako zinaendeleaje?
Zinaendelea vizuri. Ila sema nikikumbuka hali ulionayo nakosa raha kabisa.
Wala usijali. Kila yenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hili nalo litapita tu.
Litapitaje bila jitihada? Inabidi uende nyumbani, huko watajua nini cha kufanya.
Sawa. Mimi nikuache.
Sawa, ila zingatia nilichokueleza.
Shem, karibu.
Asante. Na mtungi yuko wapi?
Leo kajisikia vizuri, ameamua toka katembee tembee.
Sawa. Kama ni hivyo vizuri.
Na yeye waongelee yule kule anakuja.
Alex, karibu.
Nishafika. Hali yako vipi?
Hali yangu bado.
Ngoja mimi ni wa.
Kiukweli hali yangu inazidi kuwa mbaya kabisa. Imefikia hatua nashindwa hata kufumba macho. Naogopa kulala. Nashindwa hata kukaa kwa ajili ya mambo yanayotokea. Saa hizi imefikia hatua hadi nguo zangu zinanikataa. Yaani nikibadili nguo tu mwili mzima unawasha. Hizi nguo unazoziona nina muda mrefu sana nimezivaa, siwezi hata kuzibadili. Kiukweli hali yangu ni mbaya sana ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Vipi kuhusu kazi zako?
Kazi zangu zote zimesimama, hakuna inayoendelea.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Naomba nipumzike.
Basi sawa, twende nikuelekeze.
Habari yako?
Aida, naona una mgeni.
Ndiyo, ni ndugu wa mume wangu walioachiana ziwa. Vipi, karibu.
Hivi kichwa chako kipo sawa sawa? Kwani hauyahurumii maisha yako?
Sihurumii maisha yangu kivipi?
Utaelewa. Shika.
Nini hiki?
Hazina.
Hazina? Hazina gani ya kuendekeza mambo ya kale?
Huwezi kupingana na agano. Tena agano la giza.
Sikia. Sidhani na siamini kama mimi ni mtu sahihi wa kuthamini habari za mizimu.
Kunitoa roho.
Hilo haliwezekani. Nimekuja tu kujua umefikia wapi.
Kiukweli ndugu yangu bado haelewi kabisa, ila mambo yatakaa vizuri.
Mambo yatakaa vizuri hadi lini? Kumbuka, familia yenu ndio imekwamisha mambo yote ya kijiji.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nenda kawaambie wazee, nitajitahidi kukamilisha kwa wakati.
Na ujitahidi, kwani unavyozidi kuchelewa mke wake atakufa na yeye.